Swala la kwanza ni kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Amani ndio kila kitu. Jambo letu tunalolifurahikia kwa siku hii ya leo, tokea asubuhi tuliswali, baada ya kuswali tumefika katika eneo hili na hakuna aliyemgusa mwenzake na wala hakuna ambaye amepoteza hata ile amani ya moyo katika kipindi hiki. Tumesherehekea kwa vizuri na tunaendelea kusherehekea kwa vizuri. Mafanikio ya ibada yetu yako kwenye amani. Kwa hiyo hili swala la kwanza viongozi wameshaliongelea, sitaki niende mbele zaidi. Swala jingine ni sisi wazazi kuchukua nafasi yetu katika malezi ya vijana wetu. Wazazi tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu katika maadili. Kama mnavyofahamu, elimu ya dini ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo wazazi, niwakumbushe kuchukua nafasi yetu katika malezi. Lakini mimi katika utafiti wangu niliouona, nimeuona kwamba sehemu kubwa sisi wazazi tumejisahau katika eneo hilo, na wakati mwingine walimu wetu wa madrasa hatuwapi nguvu, na wakati mwingine ashakumsi matusi, walimu wetu wa madrasa hatuwaheshimu. Tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawatengenezea mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanahudhuria madrasa, lakini wakati huo wanahudhuria shuleni.
Naye kuna faida kubwa sana kwa kuchinja ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo, sio majogoo mabwana. Asitokee mtu akasema mimi nachinja majogoo ndio kudhahi, au unakaribisha rafiki zako tu. Ili uchinje na ufanikiwe sababu hiyo, uchinje wanyama hao wakubwa wakubwa. Sasa faida sasa, unaweza ukachinja nyama, unaweza wa kutoa wewe mwenyewe kwenye zizi lako au kwenda kununua. Sasa faida ya kwenda kununua ndio nataka kusema kwa ufupi ili nimkaribishe mgeni rasmi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha naqada thamanaha kana lahu bikulli darahima 700 hasana. Wanavyokubaliana yale maneno yao ya kutaka kununua yale, basi unaandikiwa kila shilingi moja thawabu 700. Kila shilingi moja ya kununua thawabu 700. Makubaliano yale peke yake unapata thawabu za namna hiyo. Wa idha tarahaha fil ardi yuridu dhabhaha istaghfara laha kullu khalqin min mawdhiha ila ardi sabi'a. Anapowekwa chini yule mnyama ili achinjwe pale anapolazwa, Mungu anasema istighfari, wanatakiwa istighfari, yani anaombewa msamaha yule mchinjaji mpaka ardhi ya saba. Vitu vilivyopo pale mpaka ardhi ya saba vyote vinafanya nini? Vinakuteka istighfari, wewe Mungu akusamehe madhambi yako. Toka ardhi hii ya pili mpaka ya saba, vyote vilivyopo eneo lile unapata thawabu kama hizo. Aswaliwe Mtume Muhammad. Wa idha haraka damaha, na inapomwagika damu yake, damu ya yule mnyama inavyomwagika, khalaqa Allahu min damiha asharati min almalaika yastaghfiruna ila yaum alqiyama. Inapomwagika zile damu yake yule mnyama yule, Mungu anaumba kila tone moja malaika 10, na malaika hao wanakutakia istighfari wewe mpaka siku ya Kiyama. Aswaliwe Mtume Muhammad. Faida kubwa hiyo tunaiacha. Sisi ni katika wafugaji na sisi wenye uwezo, kwa nini tusilikamilishe hiyo? Mungu akitujalia inshallah tutie mwakani tufanye kazi kama hiyo, hata kwa kuchangiana. Leo lilio kubwa ni kungoja nyama unazotaka kuleta Waturuki. Na wewe utoe, ndio moja kutafuta sababu. Namalizia kwa kusema wa idha qasama lahmuha, anapozigawa nyama zake zile yale mafungu yale, kana lahu bikulli luqmati mithlu ishr itqu raqaba min walad Ismail. Unavyozigawa yale mafungu ya nyama, inaonekana unapata thawabu, umeuacha wahuru, umeacha huru watumwa kutokana na muda wa watoto wa Nabii Ismail mpaka kufikia leo, kama una watumwa lakini wote umewacha huru na umepata thawabu za kutosha. Kwa hivyo thawabu za kutasadaki ni thawabu nyingi sana, hasa kwa kudhahi kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Mungu atujalie mwakani tuwe nalo hilo.
Kata ya Mtumbya ina vijiji viwili, Yaani Mtumbya na Kilimanjaro, ambapo ina wakazi takriban 2300, ambapo miongoni mwao zaidi ya 2100 ni Waislamu sawa na asilimia 91. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Mtumbya imepambana kuinua imani ya Waislamu ili kuwa na jamii yenye maadili mema kwa kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na madrasa kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana wadogo ili washike dini yetu pendwa kama ilivyosisitizwa kwenye Qur'an tukufu, Surati Al-Qar sura ya 96. Vijana wadogo waishike dini kwa manufaa ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Misikiti ya Ijumaa kata ya Mtumbya ni michakavu sana. Hakuna jengo la madrasa linaloweza kukusanya watoto kupata elimu kwa vijiji vyote viwili, ikiwa ni pamoja na vitabu vya kujifunzia na kufundishia.